Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, hii ndo hali halisi katika eneo hili ambalo kuna wafanyabiashara wanafanya biashara za kujumlisha ndizi, miogo alimaarufu kama kwa Mzee Yohane. Lakini hii leo kuna changamoto imetokea ambayo imepelekea wafanyabiashara hawa kutaka kuongea na Mbalizi TV, ikiwepo suala la wao kuhamishwa kuenda kwenye soko jipya. Hivyo tutawasikiliza wafanyabiashara hawa wanasemaje na wamepokeaje hili swala la kuenda kwenye soko jipya. Hivyo endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uendelee kujua kipi kinaendelea katika maeneo haya. Hizi ndo biashara zinazopatikana katika eneo hili. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Kalinga, muuza matunda na biashara ndogo ndogo za mandizi katika soko hili.
Hii leo mmeambiwa mwende katika soko jipya la Tunduma Road, lakini mpaka saizi nyinyi bado mpo hapa. Hii hali ni unaweza ukaielezea?
Ndio. Hii hali hatujakubaliana kwamba tuende kule kwa sababu miundombinu mpaka saizi haijakaa sawa. Changamoto zilizopo kule, barabara iliyopo hairuhusu magari makubwa kama tunayoshushia hapa, hayana uwezo wa kupishana. Kero ya kwanza. Kero ya pili, usafiri wa wale wateja wetu ambao watakaotufuata kule, kuna changamoto. Hakuna miundombinu ambayo inaweza kupeleka gari ndogo kama za daladala kufika pale. Kwa hiyo inatulia ugumu kwa ajili ya wale wateja wanashindwa kufika kwa muda mwafaka kutokana na miundombinu haijakaa sawa. Endapo kama miundombinu ingekaa sawa, hizi changamoto zote zingetatuliwa. Kwa hiyo tunachoomba na tunachoshauri serikali yetu, watuwekee miundombinu ikae vizuri. Soko haina shida, soko lipo, lakini watuwekee miundombinu ikae katika hali iliyo salama inayomuhusu mfanyabiashara kufanya biashara yake pasipo na shida. Sisi hapa tunachangia pato letu kwa ajili ya ushuru, na kama unavyoangalia kina mama hapa, ili limekuja kama dharura tu kutushtusha, na asilimia kubwa hapa watu wana mikopo, wanasomesha watoto wao kupitia hii biashara ndogo ndogo, lakini endapo kama tutaondolewa kupelekwa kule, changamoto tutakazokutana nazo kule, wateja hawatakuwepo. Na ukiangalia mazingira tunayofanyia biashara ni nje kabisa na barabara, tuko ndani, ni salama kabisa. Kwa hiyo tunachoomba kiongozi wetu wa kitongoji uliangalie kwa upya, ili sisi angalau tuendelee kufanyia biashara yetu hapa, kwa sababu tunachangia ushuru tunalipa kama kawaida, na mazingira yetu ni salama kabisa, tuko nje ya barabara. Tunaomba tusaidie katika hili.
Naitwa Dolini Mwaliaje, natoka Tukuyu nakuja kuuza kufanya biashara hapa Mbalizi. Nimefika hapa asubuhi, tukaanza biashara, tukaanza kwenye kuuza hapa kwenye eneo letu la biashara, wanasema ni nje ya biashara na ni muende kule Nsalala. Kwa hiyo tumeibiwa vitu vyetu, tumetoka Tukuyu, tumeibiwa mikungu, tumeibiwa kila kitu. Tumebakiwa na vitu vichache ambavyo tunavyo hapa. Tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Mwampamba tusaidie katika hili, tubaki hapa tuendelee kufanya biashara kwa sababu tuna watoto tunasomesha.
Tunaomba utusaidie kwa hili, utuangalie kwa undani zaidi, maana hapa tumefika asubuhi, tumekurupushwa bila taarifa yoyote. Tunaambiwa ondokeni, ondokeni, muende sokoni, muende, kuna soko mmeandaliwa kule. Soko lenyewe inaonekana haliwezi likatusaidia sisi, kwa sababu hata malalo pale inaonekana hayapo. Tunakaa hapa tuna nyumba tunalala hapa, tunauza siku moja, kesho tunaondoka. Kwa hiyo tunaomba tuangalie kwa undani zaidi, baba mheshimiwa.
Wakele Mheshimiwa, tukusuma tutoligwe uta tukugoni tolimo lyene nukubuka musuku twapelikisi vyombo vyiviwe vyiviwe baba, tukulila masoshi tulinkieni myako tukubunguluka tuhobokele baba.
Sababu Gambi. Ila kwa leo jamani, tumeshituka sana na jambo hili kutukuta. Wengine hapa tumeumia wakati tunakimbia, vifaa vyetu vimepotea, yaani hatujafanya kazi kwa kweli. Sijui hata maisha tutafanyaje, tutaendesheje kwa wiki hili. Kwa kweli wametunyanyasa leo sana. Maana wametufungia kama tulikuwa ndani kwa ndani, tumeshindwa hata kubeba vyombo. Vyombo vingine yani watu wamevamia tu hapa, wamebeba wameweka sehemu mbalimbali. Hatujui hata kusema tunafanyeje, tunalipeje hayo madeni. Kwa kweli jamani, hata wangetuandaa tungefanya tungejua tara kufanya. Lakini tumeshindwa. Tunaomba jamani, ombi letu hizi ni la siku moja tu, kwa sababu kule wanakotupeleka kule Tunduma Road sijui ni makaburini kule, hata pa kulala nyumba nimefika mimi mpaka na mananasi ndio nilikotoka. Mananasi yenyewe nimesema akanitulie, nimeshindwa, sijalikuta hata moja. Yote wamekula njiani wakati wanatufukuza.
Kula hata nafasi ya kulala haipo, hata pa kuuzia nimeshindwa. Mpaka saa hizi mananasi nataka nirudi nayo nyumbani. Sasa mananasi yale mtanisaidiaje? Nitakula na familia nitaweza? Na hela ni ya watu.